This program is sponsored by the partners and friends of Redeemer's Voice Media.
Let's open the book of Judges, chapter 6.
Na tufungue Biblia katika Waamuzi sura ya 6.
Bible says, verse 1, then the children of Israel did evil in the sight of the Lord. So the Lord delivered them into the hands of Midian for 7 years.
Na kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7.
And the hand of Midian prevailed against Israel. Because of the Midianites, the children of Israel made for themselves the dens, the caves, and the strongholds which are in the mountains.
Na mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome.
Lord, we thank you, we exalt you this afternoon.
Bwana wetu, tunakutukuza na kukuinua mchana huu.
Help us to understand what the Spirit is teaching the church.
Tusaidie kuelewa kile Roho anafunza kanisa.
Thank you, blessed Father.
Asante e Baba wa baraka.
In Jesus' name.
Kwa Yesu Kristo tuomba.
And everybody shouted amen.
Tuseme amen.
Now, God has promised
Mungu ameahidi
to be the God of his people.
ili kuwa Mungu wa watu wake.
As he was with the children of Israel,
Na kama alivyokuwa na wana wa Israeli,
we are even more privileged in this dispensation because he is not in a cloud or not in maybe the pillar of fire by night. He is with us and in us.
na sisi tumetunukiwa katika dahari hii kwamba Mungu hayumo kwenye wingu ama katika nguzo ya moto, lakini yuko katikati yetu.
But I want us to know that as much as we may be born again and we are calling on the name of the Lord, there are things that we can do that can cause God to step back and allow the enemy to harass you.
Nataka ujue ijapo Bwana anakaa kwetu tumeokoka, lakini nataka uelewe kwamba yapo mambo iwapo tutayafanya humsababisha Bwana akarudisha mguu wake nyuma.
Our life is governed by choices.
Maisha yetu inaongozwa na chaguo.
When we choose to serve God wholeheartedly and love Him with all our hearts, our might, and our minds, and serve Him without reservation, our God walks with us.
Tunapochagua kumtumikia Bwana kwa moyo mzima, kwa nguvu zetu na akili zetu, pasina kusita, Mungu anakata kauli ya kukaa na sisi.
One of the things that frustrates God, the Holy Spirit, is when we become idolatrous.
Mojawapo ya mambo ambayo inahujumu Mungu Roho Mtakatifu, wakati ambapo tunageuka kuwa na miungu wengine.
And it's so easy. It's not a must that you erect an altar or a shrine, then you think you are worshiping another god or an idol.
Unaposema unaabudu sanamu ama miungu wengine, si lazima kwamba utainua vinyago ama sanamu.
But when you prefer things above God,
Lakini unapokuwa na vitu, unavistahi vitu kumliko Mungu.
when you exalt certain things above the value that you have placed on God,
Unapoenzi mambo fulani kuliko vile unavyomwenzi Mungu,
then God, the Bible says, is a jealous God. He will step back because he will not want to share you with another.
na Mungu kwa sababu ni Mungu wa wivu, kwa hivyo atarudi nyuma, maana hataki akushirikisha wewe na mwingine.
And when God steps back, that is like what is written where we have read, God sold them into the hands of the Midianites.
Na Mungu anaporudi nyuma, ndicho tunachokisoma, na Mungu akawatia mikononi mwa Midiani.
He delivered them. It is not that God said, okay, Midians go.
It is just that the children of Israel rejected their protector, their God, and they began to serve other gods.
Si kwamba eti Mungu alisema Midiani, haya basi njoo muwavamie hawa. Ni kwamba hawa Waisraeli walimwacha Mungu akatoka katika ulinzi wao, wakaanza kutumikia vitu vingine.
And when the protection of the children of Israel was lifted, the enemy saw an advantage and he stepped in.
Wakati ulinzi wa wana wa Israeli ulipoondoka, adui akaona fursa basi ya kuwatesa.
It's the same even in our time.
Vivyo hivyo na hata sisi siku zetu.
And the Bible says that the hand of the Midianites was heavy upon them.
Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
It prevailed against them.
Ule mkono ukawa mzito kwao.
And because of the Midianites,
Na kwa sababu ya Wamidiani,
the children of Israel went into hidings.
Waisraeli wakaenda mafichoni,
They dug for themselves dens.
wakajichimbia mashimo,
They went into caves.
wakaingia kwenye mapango,
They built up strongholds in the mountains.
wakajenga ngome kule milimani.
In other words, they were not living as they should have lived.
Yaani maana kwamba hawakukuwa wanaishi ilivyowapasa kuishi.
They were not in their houses.
Hawakukuwa kwenye manyumba yao kama ilivyo kawaida.
They were hiding themselves.
Walikuwa kwenye maficho.
It is my prayer that we be in God and walk in God and not hide away from God.
Naomba kwamba tuwe katika Mungu, tukae kwake na tusijifiche nyuso zetu kutoka kwake.
When Adam sinned, he hid himself.
Adamu alipofanya dhambi akajificha na uso wa Mungu.
Sin will make a people of God to run away from God.
Dhambi huwafanya watu wa Mungu kumtoroka Mungu.
And they hide from the presence and the power and the goodness and the miracles that God would have given to them.
Wanajificha mbali na uso wa Bwana na nguvu na miujiza ambayo Mungu amewaandalia.
Now we are living in the last days.
Nasi tunaishi nyakati za mwisho.
And the enemy has intensified an attack and an assault against the church.
Na adui amezidisha mashambulizi juu ya kanisa.
And the greatest satanic assault against the church is an attack against that which makes the church powerful.
Na mashambulizi juu ya adui kwa kanisa ni haswa adui kuvamia hicho kinachopeana kanisa nguvu.
If he knows that this is what will make you powerful, the enemy will set up his arsenal against it.
Anapojua kwamba hiki ndicho kitakutia nguvu, shetani atatuma makombora yake kukiangusha.
And that's why it is important for all of us to be prepared for an intensified satanic assault against the church in these last days, because right now he is working with extra speed to make sure that he attains his goal.
Na hivyo basi lazima tujiandaa kabisa kukubaliana na kukumbana na mavamizi makubwa ya adui, kwa sababu anatia bidii sana kwa kasi kuhakikisha kwamba ametimiza kazi yake.
And Satan is employing the weapons of the lust of the flesh,
Na adui anatumia silaha za mwili, tamaa,
covetousness, greed, pursuit of pleasures, strong drive for fame and recognition.
choyo, ulafi na kufuatia anasa. Msukumo mkubwa wa kufuatia umaarufu na kutambulika.
He is using these weapons to enslave the children of God.
Anatumia silaha hizi zote kuwanasa wana wa Mungu.
There is a dark cloud that is bringing a heavy slumber upon the believers and has engulfed the church at the time we are living in.
Lipo wingu kubwa limekubika kanisa na kuwazingira katika majira tunaishi.
And not only that, the devil is busy devising diversionary methods to keep believers occupied with the pursuit of earthly treasures and the leisures of this world, so that they may not press on the battle against the enemy.
Na isitoshe adui naye amebuni mbinu nyingi za kuwaondoa kanisa kwenye mwelekeo wao ili wafuatie mambo za dunia hii wasije wakatimiza kusudi lao.
When the mind of a believer is deviated from God, They open themselves to satanic attacks.
Wakati akili na fikra za waaminio zimemuondoka Mungu, zinajifungua wazi kwa mashambulizi ya adui.
And what is happening now is one of the satanic strategies to make sure that that which makes the church powerful is no longer going to be effective.
Na hivyo ndio sasa hivi shetani ametia bidii ya kwamba kila kinacholitia kanisa nguvu kisiwe na nguvu tena.
Because what makes the church strong is prayer
Kinachofanya kanisa kuwa hodari ni maombi
and the power of the Word of God.
na nguvu za neno lake Mungu.
So you must set strategic spiritual warfare front lines against the satanic host and neutralize his attacks.
Na hivyo basi lazima tutie nguvu zaidi jeshi la Bwana kupigana kwa mstari wa mbele, kutengua silaha zote za adui.
You need to know that the devil is as strategic just as our God gives us strategies.
Nataka ujue kwamba shetani mpanga mbinu kama baba yetu wa mbinguni aliyempanga mbinu.
Because strategy is just positioning yourself or troops or military hardware into favorable locations for victory.
Mbinu ama kuweka mikakati ni kule kupanga silaha zako na majeshi na vikosi kwa mahali wanapostahili kukua kwa wakati ufao.
Ephesians chapter 6, verse number 10.
Efeso 6:10
Bible says, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
inasema ya kwamba ndugu zangu, inasema ya kwamba okay, 10 inasema ya kwamba hatimaye mkazidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Be strong in the Lord.
Mkazidi kuwa hodari katika Bwana.
Be strong in the Lord.
Mkazidi kuwa hodari katika Bwana.
It is the stability you establish in the knowledge of your God and in the service of your God that strengthen you spiritually.
Ni udhabiti unaoimarisha katika kumjua Bwana na kumtumikia Bwana ndiko kuna kufanya hodari.
Be strong in the Lord
Iweni hodari katika Bwana
and in the power of his might.
na katika uweza wa nguvu zake.
That is a strategic alignment with God and his capacity to wage war as a man of war together with you.
Hiyo ni hali ya kujiweka sambamba na nguvu za Mungu ili uwe hodari kupigana vita vilivyo juu yako.
Verse 11 says, put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani.
Wiles of the devil.
Hila za shetani.
Those are strategic programming that the devil has and lies against you.
Hizo ni mbinu ambazo adui hukuwekea wewe.
It is strategically intended to entice and deceive the believers.
Zimebuniwa kwamba ziweze kukuvutia na kukutega na kukunasa.
There are things that the enemy will place before your eyes to attract your attention,
Vipo vitu adui ataweka mbele ya macho yako vikuvutie,
so that when you want to pray, he gives you something different to look at.
ili kwamba unapotaka kuomba nakupa kitu mbadala cha kutizamia.
When you want to study the scriptures, he gives you something else to concentrate on.
Unapotaka kuisoma Biblia nakupa kitu kingine cha kutilia makini wako.
When you want to worship or work and serve God, he will do something else to make sure that you are not effective in that worship.
Unapotaka kumwabudu Mungu atakupa kitu mbadala ili usitie mkaso kwenye ibada ile.
Put on the whole armor of God
Vaeni silaha zote za Mungu
that you be able to stand against the wiles of the devil.
mpate kuweza kuzipinga zile hila za adui.
Resist him.
Mpinge shetani,
Say no.
sema hapana, mkemee.
Rebuke him. Every time he throws other ideas to you, you need to say, no, this is not what it is.
Anapotupa mawazo yake mwambie la, sio hii.
He will throw temptations to you.
Atakutupia kila namna ya majaribu.
Please let us not Despise our position.
Tusidharau sana ule msimamo wetu.
If the devil tempted the Son of the living God,
Iwapo shetani aliweza kumjaribu mwana wa Mungu aliye hai,
he took him to the mountains to test him
alimpeleka milimani kumjaribu kule jangwani.
in the wilderness. And every time he would throw a temptation, Jesus used the word of God. He said, "It is written."
Na kila mara shetani alitupa mishale zake za majaribu, Yesu akamwambia imeandikwa.
You can only stand against the wiles of the enemy because you know the truth.
Unaweza simama kuzipinga hila zake adui kama waijua kweli.
Jesus said, "You shall know the truth, and the truth shall make you free."
Yesu akasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Number one weapon the devil is afraid of is the knowledge of the truth.
Na mojawapo ya silaha shetani huogopa ni kujua kweli.
Because the word of God is sharper than any two-edged sword.
Maana neno la Mungu lina makali kupita upanga ukatao kuwili.
It is a weapon of war against the wiles of the enemy.
Ni silaha ya Mungu juu ya mbinu za kishetani
So he says that you may be able to stand against the wiles of the enemy.
ili kuweza kuzipinga hila za shetani.
For we do not wrestle against flesh and blood,
Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, and against spiritual hosts of wickednesses in the heavenly places.
bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
We are fighting against spiritual arrangements, demonic arrangements, according to their ranks, depending on what they have been assigned to do against you, according to your capacity and level of your spirituality.
Tunapigana na ngazi za utawala za kimamlaka za kishetani kulingana na upeo umefikia wewe.
Because there are things that the devil cannot tempt you with if he knows that you have already overcome them.
Kuna vitu ambavyo shetani atakujaribu navyo akijua hujafikia hicho kiwango.
If he brings anything against you and he knows that you have overcome it, he will not try that. He will bring something different.
Akijua ataleta kitu chenye utakishinda, atakisha ameleta kwa ngazi ya juu.
2 Corinthians 10 verse 3, the Bible says, "For though we walk in the flesh, we do not war against the flesh."
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
You are having all kinds of things happening around you, but this is not a war against flesh and blood.
Una kila kitu kimekuzunguka mashambulizi, lakini hivi sio vita vya mwili.
Where the church is right now,
Mahali kanisa limefikia kwa sasa,
we need to know that we are at a war, and the devil has purposed to make sure that he distracts many people's lives, that they are no longer concentrating on that which makes them powerful.
na tujue kwamba tumo vitani na shetani anafanya kila kitu kuondoa watu umakinifu kwa kile kinachowafanya kuwa na nguvu.
If the devil can switch off the source of your power,
Iwapo shetani atakuzimia chanzo cha nguvu zako,
you become vulnerable and useless.
utafanyika mtu aliye wazi kwa mashambulizi asiyeweza kujitetea.
For the weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty in God to the pulling down of strongholds.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Pulling down strongholds.
Kuangusha ngome.
Casting down arguments.
Tukiangusha kila mawazo,
There are things the enemy will throw into your mind
vipo vitu adui atatupa kwenye akili zako
so that your thinking is messed up.
ili kuwaza kwako kuvurugwe.
God wants us to cast down every high thing that exalts itself against the knowledge of God,
Anataka na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu.
and bringing every thought into captivity to the obedience of Christ.
Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
So it is important to note that you are constantly engaged in combat, whether you know it or you do not know it.
Daima imekupasa uwe umejiandaa vitani, uwe unajua ama hujui.
That's why the Bible says, do not be ignorant. According to 2 Corinthians 2:11, don't ever be ignorant against or of the devices of the enemy.
Biblia inatuambia kwamba hatukosi kuzijua zile hila za shetani kulingana na Wakorintho wa pili 2:11.
You should not be ignorant. The Bible says, let Satan should take advantage of us, for we are not ignorant of his devices.
Shetani asije akatushinda, maana hatukosi kuzijua hila zake.
Why are believers defeated?
Mbona waaminio wanashinda?
Why are many people running away and hiding in dungeons and caves?
Mbona wengi wanakimbia wakitorokea mashimoni?
A small threat makes them run like as if God is not watching their lives.
Na ni kana kwamba Mungu hayachungi maisha yao.
It's because the enemy has brought the spirit of slumber and ignorance, and he has made many people not to know the weapons of their warfare and how to apply them.
Ni vile shetani ameleta usingizi na utepetevu kwa watu, watu wamekosa kuzijua silaha zao.
We should not be ignorant of the devices of the enemy,
Haitupasi kukosa kuzijua hila zake adui, zile mbinu na hila zake,
the schemes of the enemy, the inventions of the devil.
mabunifu yote ya shetani.
Because he's inventing new things day after day,
Anabuni vitu vipya siku baada ya nyingine.
so that he doesn't keep you bored. He wants to make sure that you are attracted with the new thing that is happening around you.
Hataki ukae pale bila kwa, yani anataka kwamba kuna mambo mapya yanakuvutia.
That is a scheme. That is a device.
Hiyo ni mbinu ya adui.
Conspiracies that he has against your life.
Ndizo njama alizonazo juu ya maisha yako.
Our God wants us to be alert
Mungu wetu anataka tuwe macho
against all these plans of the enemy concerning your life.
juu ya mipango yote ya adui juu ya maisha yako.
The devil will plan espionage against you.
Shetani atakupangia njama.
Now, espionage simply means he spies on you and comes up with a device or a scheme on how to destroy your life.
Yeye anakuvizia na akakuchunguza, kwa hivyo akabuni silaha kulingana na vile amekupata.
Be prepared to stand.
Kwa hivyo kuwa tayari kusimama imara.
Lift your hand and shout, I will stand.
Inua mkono sema nitasimama.
Shout it, let the devil know that you are purposed to stand.
Shetani anajua kwamba umekusudia kusimama.
Be prepared to stand against the wiles of the devil.
Jiandaa kusimama kuzipinga hila zake
Against every trick that is throwing your way.
juu ya kila mbinu zote anazokupangia,
Against every snare that he's setting against you.
juu ya kila mitego anayokutega nayo.
Because there are things that the enemy has set to ensnare you as a believer.
Vipo vitu adui amekutega kukutega.
Hebrews chapter 12, verse number 1.
Waebrania 12 mstari wa kwanza.
The Bible says we have a cloud of witnesses.
Biblia inasema tumezingirwa na wingu la majeshi.
We are surrounded by so great a cloud of witnesses.
Tumezingirwa na jeshi kuu namna hii.
Let us lay aside
Na tuweze tuweke kando
every weight and the sin which so easily ensnares us.
kila mizigo mizito na dhambi ile ituzingaye kwa upesi,
And then let us run with endurance the race that is set before us.
na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
There are snares the enemy wants to set against you.
Kuna mitego adui anataka kuweka mbele yako.
And some of these snares are so attractive that they will draw your attention. They will draw your energy. They will draw all your passion so that you are no longer passionate and zealous for God, but you are zealous to see what the devil has already shown you or brought to you as a snare.
Mitego hii inawekwa na shetani kiasi kwamba inakuvuta ukakosa kukua na ule msukumo wa Mungu. Sasa unapata msukumo unaelekea mambo haya shetani aliweka mbele yako.
May God give you wisdom and the spirit of discernment to know when you are being ensnared by the evil one.
Kwa hivyo Bwana akupe hekima ya kutambua haraka wakati ya kwamba umenaswa, ukaondokee ile mineso.
You see, sometimes the enemy will use the things you love. He can even use the church you go to.
Ya, shetani hupenda kutumia vitu unaovipenda.
If you love worship, he'll bring you slowly into a different spirit where now you are enjoying the worldly music, you are singing, and eventually you are carried away. How many praise and worship teams and leaders, gospel singers today have gone secular?
Na unapata kwamba kama ni ibada atakuletea nyimbo za mvuto lakini za dunia hii. Ni wangapi waimbaji wa injili waliogeukia kuimba nyimbo za kiulimwengu?
The devil knows the importance of cutting your supply system that will make you strong,
Shetani anajua jinsi ya kukukatisha kutoka kwa chanzo chako
so that you are no longer being fed and nourished spiritually.
ili kwamba hujalishwa kiroho.
And that's why now many people are not actually desiring and willing to go to church where they should be sitting to be nourished spiritually.
Na ndio sababu watu wengi hawana raha tena ya kwenda kanisani, mahali ambako watalishwa kiroho.
We may give an excuse of the lockdowns and the whatever the protocols have been given. But let me tell you, that is only a snare. It is a snare so that the weak and the gullible may be drawn away from the house of worship.
Tuweza kuwa na vijisababu kusema kwamba kwa habari za COVID na utaratibu wake, lakini kumbuka huo ni mtego, ni mnaso kuhakikisha umevuta watu nje ya kanisa.
To give you excuses that you may not serve the Lord your God as you ought, because he has already deviated you and he has cut you away from the source of your life.
Ikupee kijisababu ili kwamba usimtumikie Mungu ipasavyo. Ashakatisha laini zako kutoka kwa chanzo chako.
He is placing a division between you and the flow of God's power in your life.
Anakutenganisha kati yako na mfereji wa uzima wa Mungu.
May God give you the ability to resist.
Bwana akupe ule uwezo wa kupinga.
I say, may God give you the ability to resist.
Nasema Bwana akupe uwezo wa kupinga.
Lift your hand and shout, I will resist every attempt of the enemy to kill my spirit.
Sema nitapinga kila jaribio la adui kuua roho yangu.
The enemy's strategy is to move in and cut off our spiritual supply channels and weaken our defenses.
Na mbinu ya adui ni kuhakikisha ametukatisha kutoka kwa umeme wetu na kutuondoa kutoka kwa kinga yetu.
He attacks and intercepts your most important spiritual lifeline
Uvamia na kakatiza sana mahali unapata msaada mkuu wa maisha,
and makes your eyes blurred that you are not able to see clearly what God wants you to see.
na kuyapofusha macho yako kiasi kwamba yasione kila Mungu anataka uone.
He will make sure that your ears are dull, that you are not hearing God anymore.
Atahakikisha masikio yako mazito yasiyomsikia Mungu vizuri.
There will be interruptions in your communication systems
Kutakuwepo na itilafu katika mawasiliano yako,
because he is intercepting all the communication lines you have with your God.
maana anakatiza laini zote za mawasiliano ulizonazo na Mungu.
That when you want to pray, he puts something else, a covering, a veil over you, that you are praying, but you are no longer enjoying prayer. You are no longer having a breakthrough in prayer, because it's like every time you pray, you are hitting a ceiling.
Kwa hivyo anahakikisha amekuwekea wingu nzito, anga nzito juu yako, unapotaka kuomba upate ule mpenyo.
He has released the spirit of slumber.
Ameachilia roho ya usingizi na kusinzia.
And this afternoon we have to wage war against all the wiles and the systems and every plans that the enemy has against the church.
Na kwa hivyo basi mchana wa leo lazima tusimame imara kuzitengua hila zake na mifumo ambayo shetani ameiweka juu ya kanisa.
The powers of the enemy will put in your life so much activity that when you begin to be disloyal to God, you may not notice it.
Nani nguvu zake shetani kwenye maisha yako huwa ni danganyifu, kwamba wakati ambapo unaanza kukaidi Mungu hata mwenyewe hautajua.
You are rebelling against God without knowing, because you think, I'm all right.
Wamwasi Mungu bila kujua unamwasi, maana hautambui hata.
You walk in disobedience, in mistrust, in disunity, in discord.
Unatembea katika hali ya kutotii, katika kukosa kumwamini Mungu na kutokupatana na Mungu, Katika hali ya kutenganishwa na Mungu.
And you begin to spread rumors against your church, against your pastor, against your members or fellow members of the church and congregations.
Unaingia kwenye fitina, uvumi na umbea juu ya kanisa, mchungaji na wenzako.
You begin to be a peddler of false accusation.
Utakuwa ni mtu ambao unasambaza habari isiyo kweli.
You develop strife in your heart,
Unaanza kukuwa na mashindano kwenye moyo wako na ule ubinafsi.
selfishness. All the things that the enemy is throwing at the church at this hour, they are intended to strategically make sure that you are away from the power source of God.
Mambo haya yote ambayo shetani anayasukumilia kanisa ni ya kuhakikisha kwamba wote tumetenganishwa na mahali pa nguvu zetu.
Is somebody still with me this afternoon?
Je, tuko pamoja mchana huu?
So the best way to combat with the enemy is to familiarize yourself with the tactics that he is using.
Kwa hivyo njia ya kukabiliana na njama zote za shetani ni kuweza kuzifahamu hizo njama.
And may God give you that knowledge.
Bwana akupe ule ufahamu.
I say, may God give you the knowledge on how to wage war against the enemy.
Naomba Bwana akupe maarifa ya jinsi utapigana na hila za shetani.
Arm yourself with appropriate knowledge.
Kwa hivyo jihamasishe na maarifa yanayostahili.
The key to neutralize satanic weapons is through knowledge.
Kwa hivyo jambo la kimsingi sana la kuweza kutengua hila za adui ni kuhamasika.
That's why Jesus said, you shall know the truth.
Ndio sababu Yesu akasema mtaijua kweli.
Knowledge of the truth is the indisputable armor of battle designed to knock out all manner of ignorance that the devil takes advantage of.
Kwa hivyo silaha kubwa ya vita kwa shetani ni maarifa ya ukweli inayokusaidia kuweza kuondoa ile hali ya kutojua mbinu anazozitumia shetani kukushinda.
Because the number one weapon the devil uses against many believers is the spirit of ignorance.
Hivyo kwa sababu hivyo silaha kubwa anayoitumia shetani kwa watu ni kutojua.
That's why the Bible says in Hosea, my people perish for lack of knowledge.
Ndio sababu Hosea inasema watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa.
And when you ignore knowledge, you also have attracted yourself into defeat.
Ukikataa maarifa mwenyewe umejivutia katika kushindwa.
Knowledge will always deal a permanent damage to ignorance and fear and terror that the enemy throws at you.
Na ni maarifa ndiyo italimaza kabisa hiyo ile kutojua na hofu na wasiwasi anazozitumia shetani juu yako.
That's why when the devil tempted our Lord Jesus, he said, it is written.
Ndio sababu shetani alipomjaribu Bwana wetu Yesu akamwambia imeandikwa.
Not only did he say it is written, he quoted the writing.
Na akusema tu imeandikwa, alinukuu hayo maneno.
It is you to know what is written concerning you so that you overcome any challenge the enemy throws at you.
Ni kwako uweze kujua kilichoandikwa ndio ukaweze kutengua mishale anayokutupia shetani.
Majority of the temptations the devil throws at the believers, they are a test on knowledge. What do you know about your God? What do you know about the Word of God?
Mishale mingi ya majaribu anaituma shetani kwa watu wa Mungu inajaribu maarifa. Je, wajua nini kumuhusu Mungu wako?
It is what you know that makes you powerful.
Ni kila unachokijua ndicho kinakupa nguvu.
When God says, I give you power, He has not just given you something amorphous. He has given you the weapon that is knowledge. When you have the Word of God, that word is powerful.
Asemapo Mungu nakupa nguvu, hiyo sio tu hewa, ni maarifa ya neno unalolijua.
Hebrews 4:12, the Bible says this word is sharper than any two-edged sword.
Waebrania 4:12, neno la Mungu ni lenye nguvu, lina makali.
For the word of God is living
Neno la Mungu liko hai
and is powerful and is sharper than any two-edged sword,
na lina nguvu, lina makali kupita upanga ukatao kuwili,
piercing even to the division of soul and spirit,
ambao linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho,
and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart.
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo.
Knowledge is the key to every believer to neutralize every weapon that enemy throws at you.
Maarifa ni silaha kubwa ya kutengua kabisa silaha anazozitupa shetani kwako.
Proverbs 24 verse number 5.
Mithali 24:5.
Bible says, a wise man is strong.
Biblia inasema mtu mwenye busara ni hodari.
A wise man is strong.
Mtu mwenye busara ni hodari.
Yes, a man of knowledge increases in strength.
Naam, mtu wa maarifa huongezeka uwezo.
A wise man is strong.
Mtu mwenye hekima ana nguvu.
And he says, yes, a man of knowledge
Naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo.
increases in strength. So if you are feeling weak
Iwapo unahisia mdhaifu
and the enemy has weakened you
na adui amekudhoofisha
by bombardments and the floodgates of all kinds of temptations against your life, you need knowledge to increase in strength.
na milipuko ya kila namna ambayo adui amekulipua nayo, unahitaji maarifa kuongeza nguvu.
Sickness, disease,
Maradhi pamoja na magonjwa,
harassments, depressions,
mawazo kusetwa na kusumbuka,
all kinds of peacelessness and hopelessness.
kila hali ya kukosa amani na tumaini,
Everything that the enemy is releasing, financial poverty and impoverishment, and all kinds of attacks the enemy is using against your life, against your family, your business, your city. It is knowledge that will neutralize that power.
mashambulizi ya kila namna, umaskini, ukosefu, mapigo ya kila namna ambayo shetani anatupa kwako na hata kwa mji wako, maarifa pekee inatosha.
A man of strength increases, a man of knowledge increases in strength.
Mtu wa maarifa huongeza uwezo,
Because knowledge sets you up for vibrant spiritual advantage.
maana maarifa inakuweka mahali ambapo wewe uko juu ya kila kitu.
And God brings you into dynamic encounters because of that knowledge.
Mungu anakuleta mahali ya kukutana mambo makubwa kwa sababu ya maarifa.
Knowledge is divine security system set to help you stand strong in times of attack.
Na maarifa ni mfumo wa kimungu wa kinga yake ya kusimama wakati wa tatizo.
Glory to the name of Jesus.
Utukufu kwa Mungu wetu.
We don't have time to read First Chronicles chapter 12.
Hatuna nafasi kusoma Mambo ya Nyakati ya Kwanza 12,
But it gives an outline of the armies of David
lakini inatuelezea, inatusimulia kuhusu jeshi la Daudi
and the multitudes that came to make him king.
na vikosi vilivyokuja kumfanya mfalme.
They were great and mighty armies
Walikuwa ni majeshi hodari
from all tribes of Israel.
kutoka kwa makabila yote ya Israeli.
But there's one tribe that stands out.
Lakini kuna kabila hili ambalo linasimama,
In verse 32, there is one tribe that we call the sons of Issachar.
na kuna kabila hili ambalo linaitwa wana wa Isakari.
Bible says this is their description. These sons of Issachar had understanding of the times to know what Israel ought to do. Their chiefs were only 200, and all their brethren were at their command.
Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, ya kuyajua yawapasa Israeli watende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
All other tribes, they were bringing 5,000, 20,000 soldiers armed with weapons of war, ready to fight, mighty men of valor. They brought all kinds of men, great armies, but the sons of Issachar were only 200.
Na makabila wengine wale 12 walilete watu vikosi vikosi 20,000, watu wakubwa wa majeshi. Lakini wana wa Isakari walikuwa 200 peke yao.
Only 30. I mean 200.
Walikuwa 200 peke yao,
but they became commanders.
lakini wao ndio walikuwa amiri jeshi.
Why?
Sababu gani?
Because of understanding and head knowledge.
Biblia inasema watu wenye
They understood the seasons and the time.
akili ya kujua nyakati
And they had knowledge on what Israel should be doing at that time of challenge.
wakayajua ya wapasa wa Israeli kufanya wakati wa hiyo changamoto.
You need to know what you ought to be doing at this season of challenge on earth.
Imekupasa ujue ikufayo kutenda kwa wakati kama sasa duniani.
Understand that we are in the end times.
Elewa kwamba tumo katika nyakati za mwisho.
And with that understanding, go to the scriptures and know what is my Father in heaven expecting me to be and to do at such a time.
Na kwa huo ufahamu nende kwenye maandiko kujua ni yapi Baba yangu wa mbinguni ananitaraji.
You cannot afford to throw down your armor.
Huwezi wakati kama huu ukaziacha silaha zako.
You cannot allow the enemy to disarm you.
Umruhusu shetani akakuondolea silaha.
Let God empower you for greater victories and exploits.
Bwana akutie nguvu kwa matendo makubwa ya ajabu.
You need to know that every army will always win the war on the strength of their intelligence information that is brought to them by the agencies that have been set to go and do the spy systems.
Kwa hivyo lazima uelewe kwamba kila jeshi ushindi wake katika vita unategemea habari za ujasusi ambazo zinaletwa na vitengo vyao vya kijasusi ili kuweza kuelewa jinsi ya kupigana vita.
An army without intelligence information will be defeated.
Jeshi lisilokuwa na habari za kijasusi, hilo jeshi litashindwa.
In Israel, the Bible says one time there was a prophet called Elisha,
Wakati mmoja katika Israeli kulikuwepo na nabii Elisha
that he would spy on the armies of Syria on behalf of Israel.
ambaye angepeleleza na kuichunguza Shami kwa sababu ya Israeli.
Now, he was not in the army, but he was a man of God.
Yeye hakukuwa kwenye jeshi, lakini alikuwa ni mtu wa Mungu.
And through prayer, intercession, and prophetic eye, he would read and know and understand, and God would bring him into the council of the Syrian army as they are planning to attack Israel. The Spirit of the Lord would be there with Israel, with the servant of God, and he will know what they are planning, and that information would be passed to the king as intelligent knowledge.
Lakini kwa sababu alikuwa mwombezi akiomba, Bwana akampa macho ya kuona. Angemleta kwenye vikao vya majeshi ya adui anapopanga njama, naye angezifichua zile njama kwa mfalme wa Israeli.
How I pray that the Church of Jesus will operate in a new dimension of prayer and revelation and discernment and understanding and prophetic unction.
Amen. Na vile ninavyotamania kwamba kanisa liinuliwe viwango vipya vya mapambanuzi na kuelewa kinabii, kuzichambua na kuzitambua hila za adui.
It is knowledge that destroys confusion.
Nataka nikwambie ni maarifa ndiyo huangamiza kuchanganyikiwa.
We cannot be confused when we have proper knowledge.
Hatuwezi changanyikiwa tukiwa na maarifa sahihi.
Brethren, acting appropriately on the intelligence information and knowledge that you have received from the Word of God will put you in command, and you will be above only and not beneath.
Na kufanyia kazi maarifa na habari za ujasusi na ufunuo ulioupata itakuweka kwenye hali na nafasi ya uongozi ama ya kutawala wakati wa vita,
May you be an overcomer.
na ukawa mshindi.
When visiting Kisumu City, join Bishop Mark Kegohi at Jesus Celebration Center next to the Kisumu National Polytechnic for our Grace Hour and Sunday services. For more information, visit us online. We thank the partners and friends of Redeemer's Voice Media for making this program possible.